Hii ni K-News habari.
Mwenge wa Uhuru ukiwa katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe utakimbizwa takriban kilomita 100, utazindua, utaweka mawe ya msingi na kutembelea miradi ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi takriban bilioni 2.
Tunashukuru kwa ujio wa Mwenge hapa kwetu Makandana Hospital kwa ajili ya kutufanyia uzinduzi wa hili jengo la msaada wa haraka. Tunajua matibabu tutapata kiurahisi sana,
hususani huduma zinazotolewa kwa nanili, kwa kuzingatia vifaa ambavyo vilivyopo sasa hivi ni vifaa vya kisasa zaidi. Kwa hiyo itasaidia katika utoaji wa matibabu kwa uharaka na kwa kiwango ambacho kinatakiwa zaidi. Kwa hiyo itasaidia kuboresha maisha ya wakazi wa hapa Makandana, lakini pia kuboresha afya zao.
Mama Samia Suluhu Hassan tunaomba aendelee kutuboreshea huduma za afya, pia madawa. Madawa yani ni tatizo kwa kweli.
Tulikuwa tunaomba zaidi kama serikali itaona umuhimu zaidi kuongeza hususan katika swala la bima. Upande wa bima unakuta dawa kuna wakati mwingine zinakuwa hazipatikani kama vile ambavyo inahitajika. Lakini sio hivyo tu, kwa ujumla dawa zinahitajika kusudi kuhakikisha kwamba watu wanapata dawa na kwa taratibu ambazo zinakubalika. Na upande wa habari ya utoaji wa huduma, mfano wa wahudumu wa afya, tunaomba kama itawezekana serikali inaweza kaongeza wahudumu wa afya hususan madaktari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanapata matibabu yanayotakiwa kwa muda mwafaka.
Kwa niaba ya wananchi wa Rungwe tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa wananchi wake wa Tanzania, lakini pia hasa kwa wananchi wa wilaya ya Rungwe.
Tumejiridhisha isipokuwa ipo kodi ya zuio withholding tax ambayo ni takriban zaidi ya shilingi 400,000. Fedha hiyo Mwenge Uhuru unaelekeza ilipwe hadi kufikia siku ya kesho tupate nyaraka pamoja na stakabadhi ili kujiridhisha kwamba tayari fedha hiyo imelipwa ili iende kusaidia katika miradi mingine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sambamba na hilo kwenye upande wa mradi husika, niseme Mwenge Uhuru umekagua kwa dhati kabisa sehemu kubwa, kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Lakini sambamba na hilo, yapo maelekezo ambayo kimsingi yametolewa na Mwenge Uhuru kwa sehemu ya dosari ndogo ndogo ambazo tumebaini. Naamini Mheshimiwa Rais Daktari Samia anayo mapenzi ya dhati kwa ndugu wananchi kupitia utekelezaji wa mradi huu. Na Mwenge wa Uhuru umekuja kuongeza tija na matumaini. Niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 tumeridhika na mradi wetu huu.
Hii ni K-News habari.